Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikie kwa pamoja ujumbe ambao neno la Mungu leo latukumbusha na kutufundisha. Tusome kutoka Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Wakati ule watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aenda akamtafuta yule aliyepotea hata amuone? Na akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akiwaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Mwinjili Luka anatufanya tutafakari vema juu ya huruma ya Mungu, kwamba huruma ya Mungu ni tabia kuu ya Mungu, na tukizingatia kwamba na kutafakari, tufikiri kwamba Mungu angekuwa hana huruma, nani angeweza kusalimika? Kwa kweli tukiangalia ukuu wa Mungu tunaona mambo mengi sana, lakini katika tabia ya Mungu ya kwamba ana huruma, hili ni jambo kubwa sana katika uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata Yesu katika mafundisho yake, Injili hii ya Luka, anafundisha, anasema, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kimsingi sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni jambo ambalo tumejikuta tumeumbwa nalo. Tuna sura na tuna mfano wa Mungu. Lakini tabia ya Mungu, Mungu hakutuumba nayo. Anataka sisi tujifunze tuwe na tabia kama yake. Kwa hiyo tukamilishe uumbaji. Mungu ameumba sehemu yake kwa kutupa sura na mfano wake, lakini anataka sisi tukamilishe sehemu iliyobaki, yaani kuwa na tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu ni huruma. Tukiwa na huruma tutakuwa tumekamilika. Ndio maana Yesu anasema iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Manake tuige tabia ya Mungu ya kuwa na huruma. Sasa Yesu katika tukio hili alipokuwa amekaribishwa na watu wenye dhambi na watoza ushuru ambao walikuwa wanachukiwa kabisa na Wayahudi. Tukumbuke kwamba Wayahudi wakati ule wanatawaliwa na Warumi. Kwa hivyo mtoza ushuru maana yake ni msaliti. Lakini Yesu anatambua kwamba hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni wasaliti, ni watu wenye dhambi, lakini dhambi zetu hazipotezi sura na mfano wa Mungu. Na hivyo Yesu anaiona sura na mfano wa Mungu katika wenye dhambi, katika watoza ushuru, kama ambavyo anavyoiona sura na mfano wa Mungu kwa watu wema. Sasa hawa Mafarisayo ambao ni watu wa dini, waandishi, watu wa dini, wanakwazika kumuona Yesu anaambatana na watu wa wenye dhambi na watoza ushuru. Wanasahau kwamba Yesu utume wake ni kwa ajili ya watu wote. Na Yesu hapo anatumia fursa ya kuwafundisha jinsi huruma ya Mungu ilivyo na thamani kubwa kwetu, na hasa jinsi ambavyo sisi wanadamu tuna thamani kubwa mbele ya Mungu. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tuna thamani kubwa, na thamani hiyo Mungu haiachi, anataka ibaki. Ndio maana Yesu anatoa mfano ambao kwa akili ya kawaida hauna mantiki, Yaani mchungaji mwenye kondoo 100 anapotelewa na kondoo mmoja, anawaacha kondoo 99, anamtafuta mmoja. Manake anawaacha 99 bila ulinzi, bila usalama. Kwa akili ya kawaida tunaona kwamba hakuna mantiki hapa. Huyu mchungaji hajafanya jambo sahihi, kuacha hatarini kondoo 99 eti kwa ajili ya kondoo mmoja tu. Yesu anataka kusema nini? Na hasa pale anasema kwamba alipompata yule kondoo mmoja alirudi, akawaita rafiki zake, akawashirikisha furaha yake, akafanya sherehe, akachinja kondoo. Pengine alichinja kondoo wawili. Sasa kama alikuwa nao 100, kondoo mmoja amepotea, amebaki nao 99. Alipompata akawa nao tena 100. Pengine akachinja tena kondoo, akabaki nao 99. Au pengine alichinja kondoo wawili, akabaki nao 98. Sasa hapa kinachoangaliwa ni roho ya mchungaji, kwamba mchungaji ametimiza wajibu wake wa kuwa mchungaji, na kwamba kile kilichopotea asipokipata anaonekana kwamba amefeli katika uchungaji wake, lakini anapokipata amefaulu katika uchungaji wake na ana haki ya kufanya sherehe. Lakini Yesu anasema sherehe kubwa zaidi ipo katika malaika na Mungu, pale ambapo mtu mmoja mwenye dhambi anapofanya toba, anapotubu, anapoingia ndani ya moyo wake na kuona kwamba amekosea, kamkosea Mungu, kamkosea jirani, anatubu. Sisi tunatakiwa tujiulize, hivi sisi tunaweza kufanya jambo gani la kumfurahisha Mungu? Tunampa Mungu nini? Tunaweza kumpa Mungu nini akafurahi? Mungu ni mwenyezi, ana kila kitu. Kitu gani tunaweza kumpa Mungu akafurahi? Sisi wanadamu kuna vitu tunajua ukimpa mtu zawadi fulani anafurahi. Lakini Mungu kwa kweli, Yesu ndio anatupa siri kubwa kwamba furaha ya Mungu ipo katika toba yetu, kuona kwamba sisi tunaweza tukatubu, kwanza tukatambua dhambi zetu, makosa yetu, tukatambua kwamba tumemkosea Mungu na wenzetu, tukatubu. Hiyo ni furaha kubwa sana kwa Mungu, ni sherehe kwa malaika na Mungu mwenyewe. Tuangalie sherehe za leo. Sherehe za leo, ili sherehe iweze kuwa nzuri, inahitaji maandalizi. Kunahitajika hata kamati, watu wanakaa vikao, wanaingia gharama kubwa kufanya sherehe. Lakini kumbe sisi tunaweza kumfurahisha Mungu bila kufanya kamati, kuwa na kamati, bila hata kuwa na bajeti. Tunamfurahisha Mungu na malaika wake wakafanya sherehe huko mbinguni, kwa sababu tumetambua dhambi zetu na tukazijuta, tukafanya toba, tukawa tumempa Mungu zawadi kubwa. Na hilo Yesu analiongea juu ya kondoo aliyepotea, mnyama amepotea. Manake mali ya huyu mchungaji, au ni dhamana aliyopewa mchungaji na mwenye mali kwamba achunge. Halikadhalika tunaona kwamba kama kondoo amepotea ni tatizo kubwa kwa mchungaji, na mchungaji anatatua tatizo na anafurahi kwamba amefaulu kutatua tatizo, na hakika akafanya sherehe. Hali kadhalika Yesu anatoa mfano wa shilingi. Huyu mama amepoteza shilingi. Kwa kweli hii shilingi au fedha iliyopotea inamnyima raha huyu mama. Anaamua kufagia, anawasha taa. Anapowasha taa, maana yake anatumia mafuta ambayo yananunuliwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa mafuta aliyotumia yana thamani kubwa. Hakuangalia thamani ya mafuta anayotumia ili taa iwake. Alichojali kwamba aione pesa iliyopotea. Na anapoiona anafurahi, anawaita na wenzie, anafurahi pamoja nao, na pengine ananunua kitu kikubwa zaidi ili afurahi pamoja na wenzie, ambacho pengine kina thamani kubwa zaidi kuliko ile fedha iliyopotea. Sasa hapo mifano hiyo miwili ya kitu chenye uhai, yani kondoo, na kitu kisicho na uhai, yani fedha, vyote ni vitu vyenye thamani. Vinaonyesha jinsi ambavyo sisi wanadamu tunavyomuona Mungu wetu. Wakati mwingine tunatumia akili za kibinadamu na kumfikiri Mungu wetu anataka nini kwetu, kumbe Mungu haeleweki hivyo. Mungu anaangalia sura na mfano aliyoweka kwetu na anaipenda, anataka ikamilike. Kwa sisi kuwa na tabia kama yake, kuwa na huruma. Maana yake kuwa na huruma, Yesu alisema mimi sihitaji sadaka kwenu, nataka rehema. Rehema, huruma, maana yake kujitambua kwamba mimi nina mapungufu, nina kasoro, Na Mungu ana huruma, ananihurumia pale ninapofanya toba. Kwa hivyo huruma inajionyesha katika pande mbili. Kwanza katika mimi kujitambua mapungufu yangu na kasoro zangu, lakini pia kutambua nguvu ya Mwenyezi Mungu, yani huruma yake. Nikitambua dhambi zangu, makosa yangu, nikatambua huruma ya Mungu, nikafanya toba, kwa sababu nahusika mimi katika toba kama mwenye dhambi, basi hapo tayari nimeitumia vizuri huruma. Na mimi mwenyewe sasa ninapoipata huruma nitakuwa na huruma hata kwa wenzangu, kwanza kabisa kwa kuwasaidia wenzangu wasianguke katika dhambi, na pili kuwasamehe wenzangu pale wanaponikosea, na mimi pia kuomba msamaha kwa wenzangu pale ninapowakosea. Kwa hivyo huruma haimwangalii tu Mungu, inatuangalia hata sisi. Ndio maana Yesu anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ukamilifu wetu, utimilifu wetu unakamilishwa na sisi wenyewe tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, pale ambapo tunaiga tabia ya Mungu ya kuwa na huruma, ya kuishi huruma, manake kuomba msamaha tunapokosea kwa Mungu mwenyewe na kuwasamehe wenzetu wanapotukosea. Tumsifu Yesu Kristo.